E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? E bwana, ni siku nyingine tena kabisa. Tukiamka salama, tumeamka salama. Jambo la kwanza tunamshukuru kwanza Mungu, siku zinaendelea. Bwana, natumai wote muwazima watazamaji wa chaneli yangu. Siku ya leo bwana, nina kitu kidogo tu cha kushare na nyinyi. Kwa wale wote ambao mko kwa ajili ya kuomba mkopo na mnatarajia kuomba mkopo kuendelea na elimu ya juu, nimeweza kuwatafutia na kuwaletea baadhi ya vitu ambavyo vinahitajika unapoenda pale kuanza hizo process za kupata hiyo fomu ya mkopo. Ni vitu vichache tu ambavyo inabidi kwenda navyo, na ndo kama unavyoviona hapo. Utaanza hapo kwa wahitimu wale kutoka form 6, kuna hiyo wanaonyesha hapo namba ya mtihani ya form 6, namba ya mtihani ya form 4, umeona fomu yenye namba ya cheti chako cha ambacho kimekuwa verified kwa RITA kwa wale wa Tanzania, lakini kwa wale wa Zanzibar kitakuwa cheti ile fomu ambayo imekuwa verified na ZCSRA kutokea Zanzibar, na mengineyo kama yafuatavyo hapo unaweza ukaona kama zifuatavyo: namba ya NIDA, namba ya NIDA mzazi au mlezi, umeona hivyo. Hizi ni mahitaji muhimu, tunasema yale ni mahitaji muhimu. Nimeamua kuainishia hii kwa sababu unaweza, kuna wengi, so wote tunajua au sio wote tulikuwa tunajua. Mimi mwenyewe nilifanya tu kutafuta, then nikasema sio mbaya kukaa nacho kitu moyoni bila kushare na wenzangu. Kwa hiyo nimeamua kuwaletea ili muweze kuona hata pale mtakapokuwa mnaingia stationery, hivi vitu mnakuwa mmeviambatanisha tu, unabeba ili uepuke ile adha ya kwamba muda wote una mara kitu fulani hauna, inabidi urudi ukitafuta kitu fulani hauna, inabidi urudi ukitafuta. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo inabidi uwe navyo kwanza, then utaanza process za kuomba mkopo. Ukishakuwa navyo hivi vitu vyote jamani, kama unavyoviona hapo, hivi vitu vyote ukishavipata, basi wewe hapo unakuwa uko safi kabisa, unaomba zako mkopo kiurahisi bila shuruba shuruba yoyote ile. Kwa hiyo kwa wahitimu waliotokea form 6 utaona hapo kwa juu, kwa wahitimu ambao wametokea diploma iko hapa kwa chini yake. Kwa hiyo hapa sasa ndo unaweza kuona kila kitu, utaona wewe hapo kuwa free kabisa, utaangalia kwa ngazi yako uliotokea. Ulitokea diploma, basi utahitajika uje na EVN number, utahitajika uje na namba yako ya form 4 hivyo. Yani kuna baadhi ya vitu tu kwa diploma vitaongezeka na kwa waliotokea form 6 nao kwa upande wao kutakuwa kingine baadhi, lakini vingine vingi vimefanana fanana. Kwa mfano wa diploma wewe utatafuta AVN number, umeona, lakini yeye wa form 6 hahitaji kutafuta AVN number, yeye ana namba yake ya form 6. Umeona, kwa kuna baadhi ya vitu tu hapo vinakuwa vimetofautiana, sio vingi, ni vichache, ila vingine vyote vinavyofuata vinafanana fanana jamani. Kwa ni hivyo hapo, ni hivyo tu.